Lakini pia nawashukuru timu yangu nzima kutoka Mwafrika Asilia Company Limited ambao leo hasa ndo wenye jambo lao na tuko hapa kuongea na nyinyi ili muweze kuwafikishia Watanzania kitu ambacho tumewaitia leo. Meza kuu niko na wenzangu kama mnavyowaona, niko na mwakilishi kutoka ASAS, niko na mwakilishi kutoka The Dome, lakini pia niko na mwakilishi wa familia yangu ambaye watakuja kujitambulisha wenyewe baadaye. Mimi ni Yvonne cherry Monalisa, kama wengi mnanifahamu, ni mwigizaji wa filamu, lakini pia nimekuwa nikifanya mambo mbalimbali ya kijamii, na leo hii nimekuja na jambo la tofauti kidogo, japo miaka 4 iliyopita nilifanya jambo kama hili linalotaka kufanana nalo, lakini ile ilikuwa ni tamasha la wanawake wa Afrika. Lakini this time nimekuja na tuzo za WISAC ama Women in Sports, Arts and Culture, wanawake mahiri kwenye michezo, sanaa na utamaduni. Kwa nini nimefikiria kutoa tuzo? Tuzo hizi kwanza nataka kuzitoa kwa sababu kuonyesha wanawake ambao wapo kwenye michezo, sanaa na utamaduni kwamba tunathamini kile ambacho wanakifanya, tuna appreciate, na ndio maana tumewaona na tunawapatia tuzo hizi. Lakini pia tunataka kuibua vipaji vya hawa watu. Kuna wanawake wengi sana wanafanya vitu vikubwa katika hii sekta, lakini hawajulikani, wapo huko hawajulikani kabisa. Na kama nilivyosema miaka 4 iliyopita tulipofanya Our Fest, tuliibua watu wapya. Hata mimi mwenyewe nikawashangaa kwamba kuna wanawake wanafanya kazi nzuri sana kwenye sanaa na utamaduni na ubunifu kwa ujumla. Lakini pia tunataka tuwape tuzo ili wakiwa nyumbani iwe kama reminder ya kazi nzuri ambayo wameifanya katika maisha yao. Unajua ukiwa na tuzo imekaa pale kabatini, hata baadaye mtoto wako, wajukuu zako wakija kuiona wanajua yes, bibi alikuwa ni mtu mahiri katika eneo lake. Lakini pia tunataka tuwadai, hili ni deni tunaenda kuwapa, kwa sababu ukipewa tuzo bwana huwezi kubweteka tu, lazima utafanya kazi nzuri ili mwaka ujao upate tuzo au uwe mahiri zaidi katika eneo lako. Lakini kikubwa tunataka kuwatambua waliopo katika michezo, sanaa na utamaduni, kuwatambua na watu pia wawatambue kwamba kuna wanawake mahiri wanafanya kazi hii. Na mwisho ni kuwasherehekea, ambapo tutawa celebrate kile kitu wanachokifanya, kwamba tunawaambia kwamba tunaona mnachokifanya, tunapenda mnachokifanya na muendelee kufanya hicho mnachokifanya na zaidi. Kwa hiyo tuzo hizi zitafanyika hapa pa Superdome Masaki tarehe 3 Julai, tarehe 3 Novemba 2023, siku ya Ijumaa. Tuzo hizi zitapatikana kutokana na kupendekezwa kwa watu hawa na audience wenyewe. Tutaziweka online kwenye social media zetu za Monalisa TZ pamoja na ya kampuni ya Mwafrika Asilia Limited. Kwa hiyo watu wao ndo watatuambia nani na nani anafaa kuwania tuzo hizi. Tuzo hizi zitakuwa na vipengele 25. Tutakuwa na Outstanding Leader in Media, yani kiongozi mahiri kwenye vyombo vya habari, lakini pia Outstanding Leader in Sports, kiongozi mahiri kwenye michezo. Tunajua tuna wanawake wengi ambao wamekuwa wanafanya kazi nzuri katika vilabu mbalimbali na katika michezo mbalimbali, lakini pengine hatuwafahamu. Tunataka kuwa recognize. Tutakuwa pia na Outstanding Leader in Music, kiongozi mahiri kwenye muziki. Kuna maproducer, kuna mameneja wa wasanii wazuri tu ambao wanafanya kazi nzuri. Tutakuwa na kiongozi mahiri kwenye filamu, Outstanding Leader in Film, ambapo hapa wengi wetu kwenye filamu tunaona tu wasanii wa mbele ya kamera, lakini nyuma kuna watu wengi wanafanya kazi nzito mpaka hiyo filamu kuonekana. Tutakuwa pia na Outstanding Youngster, nyota mahiri kijana. Tutakuwa pia na tuzo maalum ya majaji, yani Special Jury Award. Tutakuwa pia na chaguo la watazamaji, Audience Choice Award. Wao watatuambia ni nani ambaye wanaona mwanamke anayestahili kushinda tuzo hii ya WISAC 2023. Tutakuwa na tuzo ya heshima, Honorary Award. Tunajua kuna wanawake wamekuwa wakifanya kazi hizi kwa miaka na miaka na wamekuwa wakifanya kazi nzuri kwa jamii. Tunataka tuwatambue na kuwapatia tuzo hiyo ya heshima. Lakini pia tutakuwa na mtangazaji mahiri wa televisheni, Outstanding TV Presenter Award. Tutakuwa na mtangazaji mahiri wa redio, tuko nao wengi tu wanafanya vizuri. Tutakuwa na Outstanding Journalist Award, mwandishi wa habari mahiri. Hapa pia tutaangalia wale waandishi na wahariri pia. Tutakuwa na Outstanding Photographer. Kuna wapiga picha mahiri sana wanawake, lakini wengi tumekuwa tukiwaona wanaume tu. Tutakuwa pia na mwongoza shughuli mahiri, yani Outstanding MC Award. Tutakuwa na DJ mahiri. Sasa hivi wanawake wamechipukia sana katika eneo hili, ma DJ wamekuwa wengi na tunataka tuwatie nguvu zaidi. Tutakuwa na Outstanding Woman in Art. Hapa tunaangalia wale ambao wanafanya painting, architecture, sculpture na performing arts zingine kama sarakasi na vitu kama hivyo. Tutakuwa na Outstanding Woman in Catering. Kuna wapishi. Eneo hili wanawake wamechukua sana sasa hivi. Nyuma tulikuwa tunaona wanaume wengi ndio wapishi, lakini sasa hivi wanawake wanafanya biashara ya chakula wengi. Tunataka pia tuwa recognize. Outstanding Fashion Designer, mbunifu wa mavazi mahiri. Outstanding Hairdresser, saluni zimekuwa nyingi, tunataka tuwape chachu waendelee kufanya kazi nzuri. Outstanding Woman in Comedy, wachekeshaji hapa tunaongelea wachekeshaji. Outstanding Woman in Handicraft, mwanamke mahiri kwenye kazi za mikono, kazi za ubunifu za mikono kama kutengeneza vikapu, kuna watu wanatengeneza batiki na vitu kama hivyo. Outstanding Makeup Artist, msanii mahiri wa mapambo. Na sekta hii ya kwenye makeup sasa hivi imeibuka sana na makeup artist wamekuwa wengi na wanatoa ajira nyingi kwa watu mbalimbali. Outstanding Filmmaker, mtengeneza filamu mahiri. Hapa tunaongelea wale ambao wanatengeneza sasa filamu, kunakuwa na madirector, kunakuwa na producer. Outstanding Actress, mwigizaji mahiri mwanamke. Outstanding Woman in Modeling, mwanamke mrembo, mwanamke mahiri kwenye mambo ya ulimbwende. Lakini pia tutakuwa na Outstanding Woman in Sports. Tumeona wanawake wengi wanafanya michezo mbalimbali na tunataka pia kuwatambua. Kama nilivyosema, watapendekezwa na watu. Sisi wengine tunawajua, lakini sisi sio watu wa kupendekeza. Watu watawapendekeza, tutaviweka hivyo vipengele, watu watawapendekeza na watachaguliwa nominees, kila category wa nominees wanne, na kisha watu watawapigia kura. Lakini pia tutakuwa na majaji ambao watafanya kazi yao. Hivyo ndo kwa kifupi kuhusiana na WISAC Awards, lakini tu niseme kwamba vigezo, cha kwanza lazima uwe mwanamke, kwa sababu tumesema hizi tuzo ni za wanawake. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni mwanamke, lakini pia awe Mtanzania na awe yeye mwenyewe anahusika moja kwa moja katika hiyo sanaa anayoifanya au michezo au ubunifu anaofanya. Ni kweli kabisa, mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametufungua macho, ametutia moyo, ametuambia kwamba wanawake, hebu amkeni, kila kitu ukitaka kukifanya, ukiweka bidii unaweza. Mwisho lakini sio mwisho kabisa, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wadhamini wangu ambao wamejitolea kwa dhati kuona kwamba wanasapoti hili jambo linaenda, ili kusapoti kitu ambacho wanafanya wanawake.